Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz. Juma Lokole ni mtu ambaye anamheshimu sana Diamond kwa sababu kamshika mkono, huenda pia hata peji zake kuwa kubwa hivi kwa sababu ya umbea umbea nini. Yote hii ni kwa sababu yupo kwenye mikono ya Simba, yani ni mwanafamilia anahesabika wa Mama Dangote. Juma Lokole anahesabika ni mtu ambaye yuko karibu sana na Mama Dangote, kina Esma, vitu kama vile. Kwa hiyo naye pia anahesabika kama vile mwanafamilia. Kwa bila Mondi naye pia huenda maisha yake yasingekuwa bora kama ilivyo sasa hivi. Sasa leo bana, inasemekana wafanyakazi wa Wasafi wameweza kulipwa pesa mapema sana. Si kawaida yake Mondi ameamua kwa surprise wafanyakazi wake wote, amewalipa pesa tarehe 23. Sasa Juma Lokole hiki kitu kimemvuruga akili, akaanza kumuita baba, akaanza kumuita Mondi baba. Unaona Diamond pia amekuja hapa akacheka sana na akamwambia tulia kijana, haya ndo maisha nitakuwa muishi wafanyakazi wangu. Unajua maisha fani ya ushikaji, urafiki hapa na pale, maisha ni burudani. Juma Lokole amekuja kumposti Diamond na kuja kusema kwamba baba, baba ulichofanya si sawa kabisa baba. Afa akacheka. Ulichotufanyia baba sio sawa kabisa baba. Afa akacheka. Anasema kutupa mshahara leo tarehe 23 kweli? Baba yangu kweli, baba yangu kweli. Juma Lokole imagine anamuita Diamond baba yake. Yaani mtu ambaye Juma Lokole anaweza kuwa ni mkubwa kwa Mondi hivi. Kama vile kama hesabu zangu zinaenda vibaya. Au kama wanatofautiana basi inaweza hata ni miaka miwili au mwaka mmoja hivyo yani. Akamwambia baba, yani kweli baba wewe unakupa mshahara tarehe 23 kweli babangu? Mbona tutaiona Januari kama ina siku 50? Tutateseka sana. Of course unajua ukipewa pesa, madhara ya kupewa pesa mapema pia unajikuta inafika tarehe 30 au 31 pesa hauna, umeshaishiwa. Sasa ile Januari sasa tena uitafute ile 1 2 3 mpaka 30 tena kupokea mshahara. Hapo ndo utajua hujui, matatizo yanakuwa ni mengi sana hapo. Kwa hiyo kwamba umetupa pesa, tutaiona Januari kama siku 50 hivi. Ungechelewesha kibaba hata kidogo basi, ungechelewesha hata kidogo. Mimi wala siwazi kuhusiana na sikukuu, nafikiria Januari tu baba. Januari ilivyo ngumu, alafu mshahara umetupa leo. I say tutateseka, tutanyoka. Haya, tufanyie tu makusudi baba. Diamond akaja hapa akacheka sana. Akacheka sana akamwambia pole sana mdogo wangu. Wasa kwamba Diamond waiona hiyo? Wafanyakazi wako wanafurahia maisha baada ya kutoa pesa mapema sana. Wanasema kwamba Simba, respect you singer of the world. Wanasema kwamba unamuita baba kabisa, mtu ambaye mnalingana naye. Haya maisha jamani ni hatari sana. Hizi pesa tuzitafute jamani, huku ni kudhalilika. Juma Lokole leo anamuita Diamond baba. Kweli baba kabisa, unamuita baba kweli, na wewe una baba kabisa. Aisee Juma, unatuaibisha sana sisi wanaume, unatuaibisha sana sisi wanaume. Unasema kwamba mbona wewe Hamisa wewe unamuita mama, mama Likloze. Kwa hiyo kaka kutulia. Unasema kwamba mimi huwa namuita Juma, na wewe muite Juma Lokole baba kama unaona ni vyepesi. Unasema kwamba lete tukushikie mpaka Januari Juma Lokole. Lete hiyo pesa nikutunzie mpaka Januari. Ukishamaliza nakata cha kwangu alafu unachukua pesa yako. Njoo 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 tena. Unasema kwamba lete tukushikie baba hizo pesa. Unasema kwamba sasa mbona unatoa siri za ofisi jamani? Unasema Juma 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 kweli ni siku 50 Januari na si 30 tena. Kumbuka kila tarehe ina maajabu yake. Uwi ukute hapo unakilinda pochi, unakilinda pochi chako, yani pesa wala haiwezi kukaa mpaka Januari kupokea mshahara mwingine tena. Pole sana ise, naongela pia kupokea mshahara na bosi wenu anawapenda na kuwajali mno. Unasema kwamba sisi tuna Juma Lokole unatulingishia pesa sio? Haya bana, endeleeni kuenjoy maisha kwa sababu mpo kwenye mchirizi ambao ni sahihi. Wasema kwamba Juma Lokole na ushatumia nusu ya mshahara tayari. Umepokea leo, bado siku 8 mwaka uishe, lakini unajikuta pesa imeshaisha yote. Alafu Januari unapoanza tarehe 1 unaanza hauna kitu, hauna balance, ndio utakubali, utajua hujui. Maisha ndivyo yalivyo. Unasema kwamba kwa simulizi tamu basi ni cheki. Unasema kwamba Juma Lokole sisi imetoka toka jana, yani hali sio hali jamani. Unasema mimi nachukiaga sana, yani unatumia haraka, Januari ikifika unachanganyikiwa, alafu unakuwa una pesa, alafu pesa inatoka kwenye wakati mbaya sana. Mara oh nisaidie shilingi 5,000, alafu unajikuta una kihela, huwezi kumnyima mtu.
Mwisho wa siku unaishiwa Januari, unaanza kuteseka na wanafunzi wanataka kwenda shule, wanataka madaftari, utajua haujui. Unasema wewe Januari ni siku 129. Januari huwa ni siku 129. Juma Lokole umejisaulisha. Huwa kuna mateso ambayo hatujawahi kuyapitia. Ni kipindi ambacho watu tunakuwa na kiwewe mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Wanasema kwamba kwa kweli bosi wenu anawajali sana Juma Lokole, ongereni sana. Wanasema watu tushaonewa. Watu tushaonewa tika tarehe 15 kweli mshamba. Simu ndo mara ya kwanza unapewa mapema. Sisi tushazoea kupewa pesa tarehe 15 alafu unaanza kuongea nini? Lakini sasa ukipata 15 tena ukaja kupata 15 maana yake ni siku 30 zile zile. Yaani hata hakunaga tofauti. Sema ni kwamba labda kama hawa kina Juma Lokole washazoea kupokea tarehe 30 pesa, alafu waje kupewa tarehe 23, maana yake wamewaishiwa, ndio maana anakuwa na fly. Ni tofauti kabisa na siku zote. Huyu anasema kwamba Juma Lokole unatulingishia sio? Pesa yenyewe ya nyanya tu hiyo, alafu unapiga kelele utafikiri umepewa pesa nyingi sana. Unasema kwamba unaenjoy tu, unajifanya kulaumu, kumbe unafurahia fala wewe. Unasema kalipa tarehe kama za wanajeshi, yani ametoa pesa mapema sana kama wanajeshi unavyopokeaga pesa. Unasema kwa hiyo kulipa mishahara ndo ikawa tangazo. Amefurahia jamani, Watanzania. Lipa kabisa ada kipenzi ili usije ukadhalilika baadaye. Juma Lokole, kama una mwanafunzi lipa ada kabisa mapema ili usije kudhalilika baadaye. Anasema kwamba lipa kabisa. Okay, anasema kwamba Yakram walipa kodi, ukitoka hapo wapambana tena. Wanasema kwamba lete nusu nikuwekee Juma Lokole, utazikuta Januari, ukitaka ukiwa na shida mimi nitakupatia Januari, tukutane. Unasema ukiwa na pesa utaitwa majina yote. Leo hii unamuita Diamond baba kweli? Unasema kwamba wewe Juma ulipwe kwa lipi haswa? Unafanya kazi gani mpaka Diamond akulipe pesa? Ni mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamshamu akiwa na kina Dida pamoja na mambo mmoja hivi nimsahau jina lake. Unasema jamani, hata sie mshahara umeingia leo na hapa ninapoongea umeshaisha, nimebakiza robo ya mshahara, muda wote unakwenda kuangamia. Unasema kama Juma kwa kweli yani ukipewa pesa mapema madhara yake ndo haya. Unatumia pesa mapema pia na inaisha haraka. Mimi kwa kweli namwambia bosi wangu asinipe pesa mpaka Januari. Ili nyinyi mkiishiwa pesa mimi nirudi niendelee kuwalingishia nianze kula maisha burudani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.